Hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametusimulia sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa sadiqu almasduq, na sifa ya huyu mtume yeye ni as-sadiq. Maana ya as-sadiqu, kweli anachokisema, hasemi urongo huyu. Almasduq, lakini si mkweli tu, bali yeye ni mwenye kusadikishwa. As-sadiq, kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi kulli ma akhbara, katika kila anachokieleza hana sifa ya kudanganya. Almasduq, lakini vile vile ni mwenye kusadikishwa kwa hicho anachokisema, kwa maana pamethibitishwa. Amesemaje Bwana Mtume Muhammad? Anasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi hii anayaelezea mambo ambayo kwa kawaida huwa hayajulikani mpaka upate wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitazama, ndiyo maana unakuta mwanzoni mwa maneno yake huyu bwana amefungua kwa kumsifu mtume kuwa yeye ni mkweli, kwa kuwa hiki anachotaka kukieleza huwa hakifahamiki kwa macho, huwezi kukijua hicho, ima kwa macho au kwa tajriba ya muda mrefu, huwezi kukijua mpaka akuelekeze Mwenyezi Mungu. Na anachokieleza ni hali anazozipitia mwanadamu kabla hajadhihiri duniani. Kuna hatua anazoanza kuzipitia mwanadamu. Hatua ya kwanza, mwanadamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema tujma'u khalquhu, linakusanywa lile umbo lake. Maana ya kukusanywa ni kwamba manii ya mwanamume yakishaingia kwa mwanamke huwa yanasambaratika katika ule mfuko wa uzazi mule. Yakishasambaratika yale maji yatakaa katika muda wa siku 40 yakiwa yametawanyika. Baada ya kutimia siku 40 sasa ndiyo yanakusanywa kwa pamoja yakiwa nutfa, tone la manii, kwa maana yanatolewa katika hali ya msambaratiko na yanaletwa kuwa katika kitu kimoja, na jambo hilo linakaa katika muda wa siku 40. Hiyo awamu ya kwanza katika awamu za kumtengeneza kiumbe anayeitwa mwanadamu. Hiyo ni tauri ya kwanza. Lakini tauri ya pili au awamu ya pili anayoipitia mwanadamu kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha zitapita tena siku 40 baada ya kuwa nutfa. Zikipita siku 40 anakuja kuwa pande la damu, mithla dhalika, nalo litaishi katika kiwango kile kile cha siku 40. Thumma, kisha yakunu alaqatan, atakuwa mwanadamu huyu pande la damu, mithla dhalika, katika mfano wa siku zile zile 40. Thumma yakunu mudghata, kisha lile pande la damu litadumu kwa siku 40. Ukichanganya na zile siku 40 zimeshakuwa 80 hizo. Baada ya hapo mwanadamu huyu yakunu mudghata, atageuka kuwa ni pande la nyama, mithla dhalika, nalo litadumu kwa muda wa siku 40. Kwa maana tumeshapata 40 zikiwa tatu hizo. Nayo Katika hali ya pande la nyama likidumu katika muda wa siku 40. 40 za kwanza yale maji yanatengenezeka nutfa. 40 ya pili lile nutfa linakuja kuwa alaka, pande la damu. 40 ya tatu lile pande la damu linakuwa mudgha, na 40 ya nne lile pande la mudgha baada ya hapo, thumma yursalu ilaihi malaku, kisha hapo anatumwa malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika kwenda katika lile pande la nyama. Akishakwenda malaika pale, fayamfukhu fihi ruhu au fayamfukhu fihi ruha, anapuliza katika lile pande la nyama, anapulizia roho. Mwanadamu ndio anapoanza kutengenezwa kuwa sasa ni mwanadamu. Na wanachuoni wanaeleza kwamba hapa baada ya kupulizwa roho, ubinadamu wake ndio unaanza hapa, na hata zile taratibu na sheria za kumzingatia kuwa yeye ni mwanadamu anayetakiwa kuswaliwa, anayetakiwa kuoshwa, anayetakiwa kuveshwa sanda, zinaanza hapa, kwa maana ndiyo ameshakuwa mtu kamili sasa. Thumma yursalu ilaihi almalaku, kisha anatumwa malaika. Fayamfukhu fihi ruha, akishakwenda yule malaika anapulizia roho katika mwili wake. Wayumaru bi arba'i kalimati, na akishapuliza roho malaika yule ataamrishwa maneno matatu. Ipo hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba huyu mwanadamu akiwa katika hali hiyo na akajiliwa na malaika akapuliziwa roho, yule malaika atamuuliza Mwenyezi Mungu. Kuna maswali yatauliza kumuuliza Mwenyezi Mungu, mwanamume au mwanamke. Hapo Mwenyezi Mungu atachagua yeye awe nani. Lakini vile vile malaika yule atauliza huyu shaqiyu am saidu, Mwenyezi Mungu atachagua awe nani. Hiyo ni hatua hii, ndipo aliposema hapa wayumaru bi arba'i kalimati, ataamrishwa yule malaika maneno manne, bikatbi rizqihi.